Wa alaikum salam. Habari zenu?
Salama.
Za kazi?
Njema, na wewe za kazi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kwa ulichokipata una nini cha kuambia wana Simba na mchezo ulikuwaje?
Kwanza kikubwa ni kwamba mechi ilikuwa na siku zote, lazima tuseme, huwezi kumdharau mtu kwa sababu uko aliko au matokeo yake. Nilisema toka mapema kwamba mechi ingekuwa ngumu na nzito kwa sababu kila mmoja ana mahitaji yake. Nafikiri nyinyi mtakuwa mashahidi. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama 3 na magoli 4. Hii imeshakwisha. Tunajipanga na mchezo ujao kuangalia nini cha kufanya.
Sawa, macho yamebaki sasa katika michezo ijayo. Mna mchezo dhidi ya Tabora, lakini pia mna mchezo wenu wa mwisho. Hii yote ni kutafuta alama kwa ajili ya kukizi pale nafasi ya pili. Pengine una lipi la kuahidi mashabiki ambao tayari wana matumaini na msimu?
Kama nilivyosema awali, hii ni race na tuko kwenye race. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mechi zote ambazo ziko mbele yetu tunajaribu kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyo mazuri, na mwisho wa yote tuone marathon itakapokwisha tutakuwa tumesimama wapi.
Mwalimu
Mwalimu, Azam wameendelea kuwa wanapata matokeo mazuri, wanawapa pressure wakati wa mchezo.
Azam wanapata matokeo wao kama wao na sisi tunapata matokeo kama sisi. Ligi itapomalizika ndio tutajua tumesimama wapi.
Ni sahihi mwalimu kusema kwamba kupata kadi nyekundu kwa Geita Gold kumerahisisha kwa namna fulani mchezo kwa upande wako?
Mchezo wa mpira una sheria zake na kanuni zake, na taratibu zikikiukwa basi adhabu inachukuliwa. Hiyo ni sehemu ya mchezo.
Wimbo unaimbwa sana kuhusiana na kiwango ambacho kinapanda cha Ladack Chasambi. Tumemuona umemwita mara baada ya kufunga bao la pili. Umemwambia nini na kipi ambacho unajivunia?